Mwenzenu nilikwambieni kuna safari ninakwenda, silishakwambieni hapa kuna safari ninakwenda. Basi leo mwenzangu nikaekwa kitako, Sharifa, unakwenda ile safari ndio utafikia sehemu gani? Nikawapa location ambayo mimi nitafika pale, nikaambiwa haya. Sasa Sharifa, utakapofika pale pale kuna kasino chini, hilo kasino kuna jamaa, nikapewa sura yake, nikapewa picha ya yule jamaa, nikaambiwa huyu hapa anakuja muda fulani kwenye lile kasino. Unajua maana ya kasino kuwa halina madirisha? Kumbe kasino kawaida la kuagiza. Mimi sijawahi kwenda kwenye kasino, toba sikio, lakini ndo nimeambiwa lazima nende hapo ninapokwenda, ninaambiwa nende nikalione hilo kasino kule chini watu wanakocheza makamari. Kumbe maana ya kasino kuambiwa kwamba hakuna madirisha, kasino halina madirisha, Sharifa. Naambiwa unajua maana yake kwamba hakuna madirisha eh? Basi kasino, mcheza kasino na mlaunga jora hili moja, yaani ukianza kulicheza lile kuliacha, Allahu akibaru, huwezi tena, ndo ushaingia kwenye mtego eh? Ndugu yangu nikafafanuliwa maana ya kasino. Hey, kumbe Watanzania bwana kasino, na ndo maana kwenye Qurani limo wele wao wenye kucheza makamari, si ndo kasino? Basi nikaambiwa basi pale kwenye kasino, nikaoneshwa picha ya jamaa, nikaambiwa ukifika pale utamkuta kwenye hiyo sehemu ambayo mimi nitafikia. Yule bwana anakaa kipembeni hivi na kiti chake. Sharifa, unajua ile kazi yake nini? Anamsubiri mtu ashinde kwenye lile kasino, anatafuta wanawake wakali warembo, anawatuma wamfuate yule aliyeshinda zile pesa. Wanakwenda kumpromote yule jamaa, wanakwenda wanaanza kuzitumia zile pesa, wanaanza kulara. Kwa maana hiyo pesa ya kasino ukipewa ukashinda gambo, namaanisha gambo, inarudi kwao tena ile pesa, kwa sababu anakuwa kuna mtu special anajitega, anakuwa atakayeshinda, kuna mademu wako tayari washaandaliwa kwa kazi ya kumfuatilia yule aloshinda gambo. Wanakwenda wanawake wanapewa mvuto wale, wanakuwa na mvuto wa kijini, unakwenda pale wanakukamata wale, pesa ile inarudi tena kule kule kwa yule jamaa ambaye utakayemkuta kwenye hichi kiti, kama ulikuwa hujui. Vegas kuna stori yake, na unakokwenda we Sharifa kuna habari yake vile vile. Kasino lilianzia hapo kwanza, sasa hivi ndo lipo na New York, mwanzo lilianzia hapo. Hey, haya jengine sasa, huyo bwana utakayemkuta hapo na mwingine nikaonyeshwa na picha nyingine, na mwingine huyo hapa. Huyu ni gangster ambaye ananunua credit card. Unajua kama Marekani ukishakuwa na golden credit, ile credit non unlimited, zile watu wanauza na wengine wanazikodisha. Aka ewa. Sasa huyu utakayemkuta pale ndio anayezinunua hizo kadi, yani credit card anazinunua. Halafu tena ukishaiuza ile, wale ambao wana golden credit, kumbe mwenzangu zinauzwa kwa matajiri. Kuna mtu special anakuwa nakaa hapo, anazichukua zile zinakwenda. Kama unataka kuingia ubia na unapewa chochote, ndo pale ukisikia nilikuwa na credit ya maana iliharibika, kumbe wengine wanaziuza. Wakishaziuza watu wanakwenda kufungulia mabiashara, kwa hiyo naye anapewa pasenti. Aka kumbe Marekani kuna hayo. Nikaambia mbona sisi wa Tanzania hayo hatuyajui? Tukipata credit kama hizo za golden credit tunaziposti mpaka Insta. Kumbe nawaambia wanazo wa Tanzania, wanakodi majumba, wanafanyaje, wananunua majumba, wakalipa mamogeji, wanakuwa nazipata hizo. Akanambia basi hizo kama ulikuwa hujui zinauzwa zile, tena zinauzwa sehemu fulani, kuna kuja matajiri hapo wanakuja kuzinunua. Unaingia nao mkataba, panafunguliwa biashara na unapewa pasenti yako, kama ulikuwa hujui zile golden credit. Ha! Sasa utamkuta anayezinunua, nikaonyeshwa picha yake, huyu ananunua credit na huyu hapa anakuwa anawafuatilia wale wanaoshinda kwenye gambo. Kwa hiyo anatuma kundi la wanawake mmoja mmoja, wanamuingiza kwenye mtego aliyeshinda gambo, mpaka hela zinarudi, anabaki mweupe, zinapoteaga zile pesa hapo ujue. Ala, sasa nikaambiwa hivi, mtapewa hela.
Nikenda katika hiyo siku ya safari yangu, silikwambia ninakuona na kile kiumbe. Basi nimeambiwa sasa, nimepewa ofa nyingine sasa. Nimeambiwa nitapewa hela, nikafahamishwa hela hiyo moja utaiweka upande huu, moja utaiweka upande huu. Utakwenda mpaka pale kwenye ile kasino, kwenye lile gambo, utaomba kuna mwanamke yuko sehemu fulani, mfuate, mwambie mimi sijui kucheza gambo, sijui kucheza kasino, ndo kasino, naomba nifundishwe. Utafundishwa pale kucheza. Unajua lazima ucheze kwa sababu ndo tuko katika kufanya experiment, tunataka tu umfuatilie yule gangster alokaa pale ambaye ni wewe pale. Ukifika tu basi, ukianza tu kulicheza lile, atakuja yani kamari, atakuja mwanaume pale atajisogeza kwako. Yule mwanamume atakayejisogeza yule katumwa na yule utakayemuona pale. Yani nimepewa mchongo mzima jamani, Marekani. Jamani, mimi mnaniona Insta kichaa, eh? Mwenzenu mtu mkubwa mie, natumiwa mie. Basi Tanzania nimepewa mchongo wa maana na kwenda kufuatilia bonge la ishu kufanya masihara nini. Kuna mmoja gangster, afu kuna mmoja katika sekta ya wanaoshinda gambo. Na ndio maana kwenye dini tulikemewa vile kwenye msahafu imopo wele wao wenye kucheza makamari. Kumbe makamari bwana nao kamari, gambo na cocaine kumbe ni jora moja, kama vile uzinifu na mshirikina. Shauri yenu, mimi nina mambo mengi kama Facebook.